Katika kipindi cha uongozi wake pia alifanya uteuzi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuwateua baadhi ya maafisa kuwa kwenye mfumo wa serikali, hasa kushika nyadhifa kubwa zikiwemo za wakuu wa mikoa na wilaya, makatibu wakuu wa wizara, pamoja na idara na taasisi mbalimbali za umma. Mchango wake huo mkubwa kwa vyombo vya ulinzi na usalama utakumbukwa daima na utaendelea kuwa alama isiyofutika kwa vizazi vingi vijavyo na kwa miaka mingi ijayo. Pia katika kudhihirisha hilo, ziara ya mwisho kuifanya katika vyombo vya ulinzi na usalama ilikuwa tarehe 26 Februari 2021 alipotembelea jeshi la polisi, ambapo aliweka jiwe la msingi kiwanda cha kushona nguo na kuzindua ofisi ya utawala na bweni katika chuo cha polisi Kurasini. Baada ya ziara hiyo, alikuwa amepanga tarehe 10 mwezi Machi 2021 kutunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambayo ingekuwa ni ya kwanza kufanyika Ikulu ya Chamwino Dodoma. Wanafunzi hao walikuwa wameshahitimu mafunzo yao. Mara ya kwanza ilikuwa watunukiwe kamisheni tarehe 20 Februari, lakini kutokana na ziara alizokuwa anazifanya akanielekeza tusogeze mbele hadi tarehe 6. Lakini alipokuwa Dar es Salaam, wakati anamaliza ziara katika jeshi la polisi, akaniambia sijisikii vizuri, unaonaje tusogeze hadi tarehe 10 nijitazamie hali yangu. Bahati mbaya haikuwezekana hiyo tarehe 10, na kutokana na maradhi hayo alishindwa kabisa kufika. Kwa kuwa wanafunzi wako tayari, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakukaribisha kwa mara ya kwanza kuja kutoa kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa tarehe utakayoona inafaa kulingana na ratiba yako Mheshimiwa. Kwa heshima na taadhima na kwa namna ya pekee, naomba pia nitumie fursa hii kwa niaba ya vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ingawa pengine isingependeza sana katika siku ya leo, lakini niseme tu kwamba tunakupongeza kwa dhati kabisa kwa kuapishwa kwako kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa mujibu wa katiba. Tunashukuru Baraza la Kiswahili limerekebisha kwamba utaendelea kuitwa Amiri Jeshi Mkuu na sio Amirati kama ilivyokuwa inapendekezwa. Vyombo vya ulinzi na usalama vinapenda kukuhakikishia kuwa ulinzi wa nchi na mipaka yake ni salama na kwamba vitaendelea kulinda wewe kama rais, kukutii kama Amiri Jeshi Mkuu na kutekeleza majukumu yake kama ilivyoainishwa katika katiba. Aidha, vyombo vya ulinzi na usalama vinakuhakikishia utiifu, uadilifu na uaminifu mkubwa kwako Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kama ilivyo mila na desturi kwa majeshi yetu Katika awamu zote zilizopita za uongozi wa nchi yetu kwa manufaa ya ulinzi, usalama na ujenzi wa taifa letu. Tunakutakia afya njema wewe na familia yako yote. Mola akuongoze katika kutekeleza majukumu yako mapya kwa mafanikio makubwa.